Eyo, mambo vipi mfaji wetu wa Fetty Media bana, leo ni siku nyingine tena tulivu kabisa, tunakuja tena kukutana kwa mara nyingine baada ya muda mrefu, baada ya kukaa na kutumisi sana sana kutusikia sauti zetu, lakini leo nimekuja mimi mwenyewe Mr. P, Mr. P Official kukuletea habari kubwa kwa sasa ambayo ina make headline kuhusiana na jambo kubwa ambalo limewafurahisha niseme Watanzania wengi baada ya msanii wetu pendwa kabisa Diamond Platnumz kuingia katika kuwania tuzo ya MTV huko Europe. Ni kitu cha kustaajabisha sana na cha kushangaza sana sana, na we are proud of it. Unajua nini kama Watanzania kwa nyakati kama hii hapa tunatakiwa kuwa wamoja, tupige kula ili mradi tuzo ipate kurudi kwetu. Lakini wacha nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unakutana na sisi Fetty Media, cha msingi ni wewe kuchukua nafasi yako na kwenda kufata hatua hizi hapa muhimu ambazo nakuletea kwa sasa hivi. Hatua ya kwanza kabisa ni wewe kwenda kusubscribe Fetty Media and then turning on notification, kwa sababu ukishafanya hivyo vitu hapo vitakuwa vinakuwezesha wewe uwe miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazipata habari zetu kwa haraka kabisa kupitia chaneli hii ya Fetty Media. Na moja kwa moja tukianza na habari hiyo hapo ambayo imetikisa sana sana mitandao ya kijamii baada ya birthday kusherehekea hapa na pale, good luck imempata Diamond kwenda kuibukia katika kinyang'anyiro hicho cha tuzo huko Europe. Nazungumzia nchi za wenzetu huko, amebahatika kuingia katika kinyang'anyiro hicho, lakini inaonekana ni kitengo au ni kigrupu fulani ambacho kiko difficult sana. Ukiangalia wasanii walipo mule ndani katika ile nomination pale, walioingia katika kinyang'anyiro hiko ni kuna Burna Boy, kuna Sak, kuna mwanadada anaitwa Bianca I think aliimba nyimbo ya People, and then pia tunakutana na Diamond Platnumz mwenyewe ambaye anaiwakilisha Afrika ya Mashariki. Maana ukiangalia Kenya, si Uganda, na pia kuna mtu ambaye ametoka, lakini kwa upande huo ametoka Diamond peke yake kutoka East Africa Mashariki. Lakini kuna mengi ambayo ameibuka sasa baada ya Diamond kupata nafasi hiyo ya kwenda kuiwakilisha East Africa huko katika swala zima la hiyo tuzo ambayo ameingia katika kinyang'anyiro hiko. Watu wakaanza kuleta maneno mawili matatu kuhusiana na watu ambao yuko nao ambao yani watu ambao wako katika hiyo nani moja. Wengine wanakwambia hapana, tuzo zikaja Afrika kwa sababu kuna wasanii wakubwa sana ambao wamewekwa nao Diamond kushindana nao, lakini kuna wengine ambao ni very supportive, yani ni watu ambao wanasupport sana na wanaokubali mziki wa Diamond Platnumz. Ukiangalia kwa upande wa kule Kenya kidogo kwa shemeji, maana kule sisi kuna mke wetu kule, kuna Tanasha kule na nini, wameibuka na kuwa kipaumbele sana kuwasihi au kuwapa ushauri wa Tanzania ambao wanakuwa very disappointed na swala zima la tuzo au kukata tamaa mapema kabisa kuhusiana na tuzo hiyo ambayo msanii wetu katika nchi ya Tanzania lakini ambaye anawakilisha Afrika, East Africa yuko, wasikate tamaa mapema. Cha msingi ni tuendelee kumpigia kula ili mradi tuzo iweze kuja East Africa, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuja kutuheshimisha wana East Africa na Tanzania yetu kwa ujumla. As you see bana, katika wasanii kuna kuwaga na bifu za hapa na pale katika mziki wa ndani, watu wakiwa wanatafuta majina kutrendi kuna kule, so wanakuwa na vibifu fulani vya kuendelea hivi na vile. Kwa many people walikuwa macho makubwa sana yako kwa Alikiba, vile vile kwa Harmonize, sababu ni watu ambao wanaonekana ndo wako katika level za kushindana na Diamond Platnumz, kwamba wao watazungumzia nini au wataongea nini kuhusiana na uchaguzi huo ambao wameufanya wao MTV juu ya msanii huyo Diamond kuonekana ndo the top of East Africa. Cha kushangaza mpaka saa hii hapa hakuna msanii yoyote kati ya wawili, nikimzungumzia Alikiba pamoja na Harmonize, ambaye amereplay chochote kuhusiana na tuzo. Maybe tuwape time kwa sababu muda bado uko mrefu sana, muda uko wa kutosha sana, pengine kuna mambo ambayo yatakuja kufunguka kwa baadaye. Juu si kwamba hicho kitu kinaweza kaa au vitu ambavyo watakuwa wanaviongea wawili hao itakuwa ni kitu cha kutoa hamasa kwamba yeah, we really have to support him kwa sababu ni kutoka Tanzania and as we are Tanzanian, so tumsupport ili mradi tuzo ipate kuja kwetu, au watakuja kwenda negative baada ya positive way. So cha msingi tuendelee kusubiri kutoka kwao hao wawili, lakini pasi kusahau pia kwa wale watu ambao walikuwa wanapaminisha sana sana Harmonize and Diamond wamekuja juu na kwamba kuanza kuleta vichokochoko fulani hivi chini kwa chini, kwamba kuanza kumtupia maneno Harmonize, kumsema kwamba yeye bado ni mtoto mdogo hawezi Kunyakua tuzo au zafika hizo level ambazo Diamond Platnumz amefika za kupata kunominate katika tuzo za huko Europe MTV. Mengi mengi yameongeleka, lakini tunaona ni mvutano wa mashabiki kwa mashabiki tu. Hatujamwona Diamond Platnumz akiingilia kati na kusupport kwamba ndio kwamba Harmonize hujafika level za kusema kwamba wewe kama wewe ushindane na mimi. Hapana, bali ni mvutano wa wasanii, ni wa fans kama fans. Kama unavyojua bana, wa Tanzania especially watu ambao tunapenda mziki, tunakuwa tunapenda kuleta mizozo miwili hapa na pale, mradi tukufanya game yetu ipate kuzidi kuwa on top always. Kwa upande wako pia, kwa upande wa hilo jambo ambalo fans huwa mnayafanya juu ya wasanii wenu wapendwa, mnadhani linakuwa linaleta impact yoyote kwa wasanii au unazidi kudidimiza? Na ukiangalia kwa sasa hivi Diamond amechaguliwa katika tuzo za kuiwakilisha East Africa. So kwa maneno haya ya kutupiana chini kwa chini, ukiangalia wote ni Watanzania, inakuwa inajenga mziki wetu ukiachana na hao wasanii, maana vita vingi kubwa sana ambazo vinakuwa vinatokea kwenye upande wa music vinaanza kwa upande wa mashabiki, ndio chokochoko zinapoanzia, and then mwisho wa siku tunaona watu wanaanza kuja kureact, maybe they are taking it like kitu cha kuwaingizia kuwaletea faida, we don't know, lakini tunaona sana sana katika mziki wetu huu wa Bongo mambo mengi mengi yamekuwa yakijitokeza, ugomvi ukianzia chini huko kwa mashabiki and then unakuja kupanda mpaka kwa wao kwa wao, lakini tunakumbuka previous kidogo hapo, tukirudi nyuma tunakutana na kauli ya Diamond kwamba hana ugomvi na mdogo wake Harmonize, na Harmonize pia akawa ame clear baada ya kuongea maneno mazuri mazuri kuhusiana na huyo mtu ambaye amemfanya hajulikane as Harmonize. Kama sasa mimi na wewe tunamjua na tunamzungumzia kwa ukubwa zaidi, lakini zao ni zao la Diamond Platnumz. Okay bana. Kwa upande pia wa WCB tumeona wakiwa wamelipokea kwa ukubwa sana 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 ile jambo la msanii wao, bosi wao, CEO wao kupata kwenda kuingia katika kinyang'anyiro hicho cha MTV Award 2023. Ni jambo ambalo limeonekana kwa upande wao limekuwa likiwa on blessed kabisa, yani wamebarikiwa sana sana kupata kiongozi ambaye anazidi kuwa getting achieve his goals always. Tunaona akiwa anapiga hatua Diamond Platnumz, mashow makubwa, lakini pia pasi kusahau ndo kama hivyo anapata madili na nini, lakini bila kusahau tuzo kama hizo ambazo zinakuja kwa heshima kwa upande wake yeye, hata kama tu asipopata, lakini kuingia katika nominees pale ni jambo ambalo la kuleta heshima katika East Africa, sio nchi yetu tu ya Tanzania, bali East Africa kwa ujumla. Nikizungumzia East Africa bana, nazungumzia Uganda, nazungumzia Kenya, nazungumzia pia Congo na yenyewe kwa sababu imeingia katika East Africa, Rwanda na nchi zingine ambazo ziko ukanda wa mashariki mwa Afrika. E bana, kitu cha msingi ambacho ningekuomba au ninakusii kwa sasa uendelee kusubscribe na kuturn on notification, bila kusahau kuwatumia links marafiki, majirani and yoyote ambayo unaona ana deserve kupata habari konki kabisa kutoka huku Fetty Media, na tumekuja kwa kujitoshelesha kabisa, tumekuja kuhabarisha, kuwapa habari moto moto. Cha msingi ni wewe kuendelea kukaa karibu na channel yako ya Fetty Media kuendelea kupata mengi makubwa kutoka hapa Fetty Media. Bana, Fetty Media kwa siku ya leo tunamaliza kihivyo. Usisahau ku drop your comment there kuhusiana na hii issue ya Diamond kuwa nominees kwenye hizo tuzo za MTV